Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Sharti zinazoifanya funga ya Muislamu, mwanamume, mwanamke, kijana, mtu mzima, funga yake iwe sahihi, lazima iwe imetekeleza masharti yafuatayo. Ndio maana wakasema yushtaratu liwujubi siyam Ramadan an tatawaffara al-umuru taliya, ni sharti ili saumu ya Ramadhan iwe ni wajibu kwa mtu na iwe ni sahihi, lazima yatimie masharti yafuatayo. Kwanza, al-Islam, Muislam, yani ili mtu funga yake ikubaliwe kwanza awe Muislamu. Fala yajibu saumu ala al-kafir, haipasi saumu kwa ambaye sio Muislamu, ambaye ni kafiri. Bimaana annahu la yutalabu fi dari dunia, yeye halazimishwi hapa kufunga. Kwa hiyo sharti ya kwanza mfungaji awe Muislamu. Sharti ya pili, at-taklif, inatakiwa awe ameshafikia baligh. Qala al-fuqaha wa yuqsadu bitaklifi an yakuna al-muslimu balighan aqilan, inatakiwa Muislamu, maana ya taklifu kwamba awe Muislamu ana akili iliyotimia, lakini amebaligh, akili yake ina maizi kwamba huu ni moto na haya ni maji, hivi sasa ni mchana na hivi sasa ni usiku. Anajua kwamba huyu ni nani na huyu ni nani, hiki ni nini na hiki ni nini. Awe ana akili iliyoweza kumaizi. Fa in fuqida ahadu hadhaini alwasfaini saqatat sifatu taklif anhu, ikiwa atakosa moja hizi sifa mbili, yani ameshabaligh, amekuwa ni mtu mzima lakini hana akili, ni Muislamu na amebaligh lakini hana akili, sifa ya kufunga inakuwa inamtoka. Kwa hiyo kufunga kwake si wajibu. Ni kweli Muislamu, chukua mtu ambaye ni mwendawazimu ameshabaligh, sawa, lakini hana akili, huyu somo yake sio sahihi, kwa sababu ameshakosa moja ya zile sharti. Katika hadithi ameisimulia Ali bin Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Abd Manaf ibn Hashim al-Qurashi al-Makki Abu al-Hasanain radiyallahu anhu, anasema Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, anasema qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume, rufia al-qalamu an thalatha, kalamu ya kuandika thawabu au dhambi inasimama kwa watu watatu waiandike. Annaim ani naimi hatta yastayqidha, mtu aliyelala mpaka atakapoamka. Amelala, kwa mfano mtu kalala, pameadhiniwa, hakusikia adhana na hakupata mtu wa kumwamsha, na ni kweli kalala kweli, na Allah ni shahidi kwamba kweli kalala, akaamka wakati wa swala nyingine, huyu hana dhambi, kwa sababu yupo katika dharura ya nini? Ya kulala. Itatakiwa atakapoamka pale pale atawadhe, asali, na sala yake ni sahihi, kwa sababu alikuwa amelala. Kwa hiyo huyu kalamu inasimama. Mtu wa pili, Mtume akasema wa ani sabiyi hatta yahtalima au yablugha, mtoto mdogo mpaka atakapokuwa amekuwa bado. Kwa mfano humu ndani, sote humu ndani katika utoto hatumo tena, tumo watu wazima hivi sasa, na mpo vijana, mpo mabarobaro ndani. Kwa hiyo sisi tunatoka katika hukumu hii. Kwa hiyo maana kwa hii sisi kufunga kwetu ni wajibu. Sharti ya tatu, wa anil majnuni hatta yaqila, na mwenda wazimu mpaka atakapopata akili timamu. Rawahu Abu Daud As-Sijistani rahimahullah. Min huna nastafid, hapa tunapata fundisho kwamba hawa watu watatu funga kwao sio lazima. Sharti nyingine ya tatu katika sharti ambazo mtu funga yake inakuwa ni sahihi, ya tatu, alkhuluqu anil a'dhari almani'a min as-sawm au almubiha lilfitr.
Muislamu mfungaji anatakiwa ili funga yake iwe sahihi na ikubalike, lazima kwanza ni Muislamu sawasawa, amebale, ana akili timamu sawasawa. Sharti ya tatu, awe ameepukana na nyudhuru zitakazomziwia kufunga, nyudhuru ambazo zitamziwia kufunga au zitakazomuhalalishia kula mchana. Wakasema ulama, ama al-a'dharu al-mania, ama nyudhuru zinazomziwia mtu asifunge upande wa kina mama, atalakusu bilhaidhi, mwanamke ikiwa yupo katika ada yake ya kike hatakiwi kufunga. Hili ni jambo tufahamu sisi tuliooa, lazima mlifahamu. Kwa wale vijana ambao bado hamjaoa hamwezi kuyajua, hapo baadaye mtajua, lakini jueni akiba tu. Wanasema akiba haiozi, akiba haiozi. Wale vijana ambao hawajaoa bado wana boxer, fake toy, sawa, hao tulieni tu, hamjajua chochote. Na unataka kujua uwezo wa akili yako wewe, unataka kujua kwamba una akili, una akili, oa. Yaani ndoa inakufanya uwe na akili, na kama hujaoa huwezi kujua, sababu ndoa inahitaji umakini wa akili. Ndoa inahitaji umakini wa akili lazima. Leo nilikuwa nazungumza na wanafunzi wangu pale Mkwajuni shule Ridha, nilikuwa form 6, nazungumza na wanafunzi wangu wavulana na wasichana, naambia ukitaka kujua akili yako imetimia oa, ukitaka kujua una dosari ya akili basi usioe. Nikawa nawaambia watoto wa kike, ukitaka kumjua mumeo ana huzuni ama hana huzuni, muangalie sehemu zifuatazo. Kwanza angalia bapa lake la uso, alafu muangalie macho yake, muangalie pua lake, muangalie mdomo wake, muangalie masikio, uangalie na koo. Hizi sehemu zinakupa picha kwamba jamaa ana furaha au hana furaha. Sababu kuna watu wengine akiwa na jambo linamkera kila wakati utakuta kuna mwingine utakuta analabalaba mdomo kama kuna asali, bwana vipi, asema wewe niache tu. Kwa hiyo hizi ni sehemu ambazo mwanamke anaweza akamjua mumewe, akiingia ndani tu anajiandaa kwamba huyu jamaa yuko vipi. Sasa atalaqusu bilhaidhi ni mwanamke kuwa katika ada yake ya kike au nifas, au kuwa katika ada ya uzazi, amejifungua, yupo katika ile damu ya uzazi. Juz'an min ajza'i nahar, ina maana amefunga, ilipofika saa 5 asubuhi akatokewa na ada yake hii ya kike, funga yake pale pale imeharibika na hana dhambi, anaruhusiwa kula mchana na kunywa. Hapa kuna angalizo, tambihi. Akina mama wengi wanashinda na njaa, kina mama wengi wanashinda na njaa, wanaogopa kula. Sawa, ni kheri yake, lakini kula, kunywa, na kama ni kula kwenyewe, kula ndani. Lakini watoto wenyewe siku hizi wa www.com wa Google, unaweza kuwa unakula, mtoto wako mwenyewe anaweza akachukua simu, mama anakula mchana kobe, mama huyo, alafu kashtuka mtoto mwenyewe kairusha. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani wakati mwingine tuwe makini na simu na watoto wetu. Si mwezi wa Ramadhani, hata chumbani unaweza kukuta kitoto kidogo tu kinachezea simu, unavaa nguo, unajiandaa, kipiga picha mahali, alafu picha ikaruka. Kwa hiyo tuwe makini sana, watoto wenyewe hawa ni kizazi cha www.com. Kwa hiyo maana mwanamke akitokewa na ada yake ya kike mchana wa Ramadhani, ima ni ada ya kila mwezi ama amepatwa na machungu pale pale akajifungua, ama anapelekwa hospitali kwa ajili ya kujifungua, saumu yake imeharibika, atalipa baada ya Ramadhani. Hii ni sababu ambayo inamfanya mtu asifunge.
Ama inamhalalishia kula mchana. Sababu ya pili inayomfanya mtu, inamzuia mtu asifunge, ya pili, al-ighma'u, ni mtu kupatwa na mwanguko wa akili, kifafa, Allah atuhifadhi. Awil junun almutbiq, ama wenda wazimu ule ambao ni mzito, fil yaumi kulli, yani amepatwa na wenda wazimu mchana mzima, akatokea ameamka amefunga mzima, ilipofika tu asubuhi akapatwa na wenda wazimu, sawa, akawa chizi chizi kabisa, chizi kabisa, akawa hajitambui, apelekwa kwa daktari, wanathibitisha kwamba huyu ni mwenda wazimu. Yule funga yake imeharibika, kwa sababu lazima apate tiba, kwa hiyo maana itabidi anyweshwe dawa. Wakasema fa in afaqa, huyu mwenda wazimu na huyu mwenye kifafa, kama atazinduka, amezinduka, walau lahdha minan nahar, hata kama sehemu kidogo ya mchana, saqata al-udhru, udhuru ule wa kula mchana utaondoka. Wa wajaba imsaku baqiyati al-yawm, itampasa ajizuie siku iliyobakia. Kwa mfano amedondoka kidogo tu, chop, jamani, amedondoka akapiga miguu akapiga miguu akapiga miguu, ama ameingia na wazimu pale pale, angalia nyota hiyo, nyota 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 hiyo, au ndege ndege huyo, akwana, alafu kidogo wamemdhibiti ama ametibiwa, akarudi, alikuwa bado hajala chochote, akarudi yuko sawa sawa, basi ataendelea na funga yake. Hizi ni nyudhuru zinazomfanya mtu asifunge. Unakwenda katika nyudhuru ambazo zinazomhalalishia mtu kula mchana, al-a'dharu al-mubiha lil-iftar, nyudhuru zinazomhalalishia mtu kula mchana. Ya kwanza, al-maradhu, ni ugonjwa. Mtu amepatwa na ugonjwa alladhi yusabbibu lisahibihi dararan shadida, ugonjwa ambao unamsababishia yule mfungaji madhara mazito, au alaman, au anasikia maumivu makali, au inziajan shadidaini, ama anasikia yani maumivu ambayo yamechanganyika pamoja na mambo mengine, huyu analazimika kula. Ama inishtadda almaradhu au alalamu, kama maradhi yakimzidia, maradhi yamemzidia na maumivu yamemzidia, wa khashia ala nafsihi alhalak, akahofia kwamba nikiendelea kufunga nitaumia, nitasababisha matatizo mengine, wajaba alfitru inda idhin, inampasa ale mchana pale pale. Hiyo ni sababu ya kwanza inayomfanya mtu awe ni halali kuweza kula mchana. Sababu ya pili, kwa wale ambao mnakwenda mpirani kuangalia ligi, sawa, haya ni maradhi. Kuna wengine mnakwenda mnajisababishia madhara tu. Kuna wengine wanajiangusha comment, si mgonjwa kabisa, lakini anafanya comment, na ni makosa ndugu zangu, ni hatari kujisingizia ugonjwa wakati huna. Mungu anaweza kukupa ugonjwa ambao madaktari wote duniani watashindwa kukutibu. Sababu ya pili inayomhalalishia mtu kula, as-safaru tawil, ni safari ndefu, alladhi la yaqillu an 83 kilomita, safari ambayo haipungui chini ya kilomita 83. Na hizi kilomita 83 ndio takriban wanachuoni wa fiqh wameziwekea kwamba unaweza ukapunguza swala au ukakusanya swala. Kwa hiyo maana kama mtu anasafiri kilomita 83, sawa, huyu anaweza akala mchana, lakini pamoja na kuwa ruhusa ipo jamani, basi tujiongeze, tuache kujilegeza. Una afya nzuri na usafiri wenyewe siku hizi gari, ndege. Kwa mfano mtu anatoka Dar es Salaam hapa anakwenda Mombasa na Tawakkal au Tahmid, anaondoka saa 12 hapo jioni, asubuhi. Tanga ataingia saa 5 asubuhi, atapumzika pale kidogo Tanga pale sasa, Sawa, Mombasa wataingia saa 10. Ni kweli ni safiri, lakini Dar es Salaam Mombasa ama Dar es Salaam Nairobi ni kweli kilomita 83, lakini tujaribu kujikaza angalau. Lakini wakasema bisharti an yakuna safaran mubaha, iwe ni safari ya halali, sio unakwenda kuangalia ligi ya Simba na Yanga Dodoma. Tumeelewa vizuri? Au unakwenda kuangalia Gor Mahia na timu gani? Gor Mahia na timu gani? Shasahau timu. Naikumbuka na FC Leopards. Sawa. Kwa mfano hawakuchezea Nairobi, wanakwenda Mombasa. Wewe unasafiri kutoka Nairobi kwenda Mombasa, unakula mchana, kuulizwa unasema mimi ni msafiri. Ile safari sio halali, unakwenda kufanya nini? Tumeelewana vizuri? An yakuna safara mubaha wa bisharti an yastaghriqa as-safaru sa'iru al-yawm, ile safari ichukue sehemu ya siku nzima. Wakasema ama in asbaha saiman, sikiza vizuri, kama mtu ataamka amefunga, yani uliweka nia usiku na ukaamka pale salatu alfajiri, ni kweli umekula damu saa 10 umeamka umefunga, wa huwa muqim, lakini si msafiri na hakuwa na nia ya safari na hakuwa na habari ya safari. Thumma ahdatha safaran athnaa an-nahar, kisha akazua safari, nataka niende zangu Chalinze, nataka niende zangu Dodoma, nataka niende zangu Arusha, au niende Tanga, anaondoka mchana, ama naondoka zangu hapa niende Nairobi, niende Mombasa, niende Uganda, au niende Bukoba, au niende Mwanza, ni mchana, sawa, ni mchana. Lam yajuz al-iftar, huyo hatolazimika ale mchana, lazima afunge. Kwa hiyo hawa watalazimika kuja kulipa haya masiku baada ya Ramadhani. Baada ya hapa, ndugu zangu, tunakwenda katika sehemu yetu ya pili kwa siku ya leo. Tunakwenda katika arkanu saum, nguzo za funga. Jana tulitoa mfano wa hizi nguzo hapo, naziona hapa msikitini kuna nguzo ngapi? Tatu. Moja, mbili, tatu. Na pale kwenye saa ile ni nguzo, ile ni nguzo, ina maana ni nne. Hizi nguzo ukizivunja, hili paa litakuwa na nguvu? Halina nguvu, halina nguvu, na msikiti utakuwa hauna sifa kuswaliwa. Sawa. Kwa hiyo kila kitu kina nguzo. Sasa saum ina nguzo zake. Nguzo ya kwanza ania, ni nia, ni nia lazima. Wakasema wa hiya qasdu siyam, ni kuweka nia ya kufunga. Wa mahalluha alqalbu, pahala pake ni moyoni. Lakini katika vitabu vingine hasa vya fiqh vya Shafi wanasema watalaffudhu biha sunna baada ya vitabu. Katika mambo masala kama hizi, ndugu zangu, usipoteze muda kwanza kubishana au wananuia ama hawanuia. Wewe unataka kunuia kwa sauti ya Allah, na wananuia kimya kimya, ya Allah, tufunge wote pamoja, tuache kupoteza muda. Sawa jamani, unakwenda katika msikiti wananuizwa, wewe hunuii kwa sauti, basi kauka. Ukifanya leta tabu, watu watakudunda, na ukidunda usidhani umedunda kwa sababu ya Allah, umedunda kwa sababu ya upuuzi wako. Tumeelewana vizuri?
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.